Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Leo tutazungumzia kipengele kinachosema makosa yanayofanywa na wafungaji. Miongoni mwa makosa yanayofanywa na wafungaji, baadhi ya watu wanaochukia mwezi wa Ramadhani, wanaochukia kwa sababu wanaona wanakosa yale matamanio yao wakiyafanya miezi ya kawaida. Kwa hiyo ukiingia mwezi wa Ramadhani wanaona kwamba wanakosa yale matamanio yao. Jambo la pili, baadhi ya wafungaji wameufanya mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa usingizi na uvivu, hususan wakati wa mchana. Pia wakati wa usiku wanakesha kwa mambo ya kipumbavu kama vile kuangalia TV, kucheza mambo mbalimbali ambayo hayafai ndani ya mwezi huu wa Ramadhan. Allah Subhanahu wa Ta'ala kishatuambia katika Suratul Baqara, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi huu ni mwezi ulioshushwa Quran. Pia jambo la tatu ambalo hili ni jambo linafanywa na wafungaji wengi kabisa, kuacha swala au kuichelewesha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Nisa, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Haya hii inaelezea wazi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka swala zote na wakati wake. Kwa hiyo wewe ukiswali swala nje ya wakati wake, hadha tahawun fi salah. Pia jambo hili hili la swala, mna swala za sunna ambazo Waislamu wengi tunazikimbia swala hizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaeka ujira mkubwa hususan ndani ya mwezi wa Ramadhan. Sunna ndani ya mwezi wa Ramadhan ni sawa sawa na faridha nje ya mwezi wa Ramadhan. Atakayetekeleza sunna ndani ya mwezi wa Ramadhan ni kama katekeleza faridha ndani ya mwezi wa Ramadhan. Waman adda faridha, na atakayetekeleza faridha ndani ya Ramadhan, fi kana kaman adda 70 faridha, ni kama aliyetekeleza faradhi 70. Wallahu a'lam wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.